Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Ali Nyanya uliopo kata Daraja Mbili katikati ya jiji la Arusha. Ni hatua chache tu ufike kwenye mji wa Arusha, lakini katika mitaa hii ya Daraja Mbili imekuwa ni tofauti kidogo namna ambavyo tabia zinaendelea eneo hili. Siku ya tarehe 19 limejitokeza tukio katika eneo hili la mtaa wa Alinyanya baada ya mtu mmoja afahamikae kwa jina moja la White. Mtu huyu amewakata na kuwajeruhi kwa mapanga watu watatu, akiwemo mteja wake ambaye yeye ni mteja wa Piwa, kwa sababu eneo lako hilo ambalo yeye anaishi na mke wake, wao wanauza pombe haramu hiyo ya aina ya gongo. Lakini nyakati hizo majira ya saa 11 hivi, huyo White alifika eneo lake hilo na kumkuta mke wake analumbana na mwanamke mwingine. White akaamua kuingilia kati, akachukua mwiko ambao unapika pombe aina ya dadi na kumpiga mmoja kati ya wale, lakini vile vile akachukua panga na kumkata mmoja ya watu ambao walikuwepo pale pamoja na mteja mwingine ambaye alikuwepo eneo hilo wakiwa wanaburudika na pombe hiyo aina ya gongo. Nimezungumza na balozi wa eneo hili, amesema kwamba uuzaji wa gongo imekuwa ni jambo sugu katika eneo hili kwa sababu jamii ya eneo hili wanafuga vitendo hivi wao wenyewe. Lakini vile vile tumezungumza na diwani wa kata hii ya Daraja Mbili, Bwana Msofe, akieleza pamoja na wale ambao wamejeruhiwa na bwana huyu anaitwa White ambaye mpaka sasa hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa licha ya kwamba amekimbia kusikojulikana.
Profesa Msofe ni diwani wa Daraja Mbili. Niko kwenye operation inaitwa Hodi Hodi kuwasikiliza kero za wananchi. Nimefika nyumba moja ambapo wanauza gongo, nikakuta kuna mama amejeruhiwa, mamia wawili wamekatwa paji la uso, mwingine kavunjwa mkono mara mbili na mwingine amekatwa mkono. Wakaja kuniambia kwamba wamekatwa na wameumizwa na mtu anaitwa White mwenye hiyo kiofisi na muuza gongo pamoja na mke wake. Kwa hiyo waliwavamia usiku wakawakata na wametangu tarehe 19 mpaka leo. Kwa hiyo wakajaribu kwenda polisi kuchukua rabii, lakini hawajapata msaada wote mpaka sasa hivi.
Na huyu aliyewakata aliwakata kwa sababu walifanya kosa gani?
Ni wanywaji wenzake, nadhani ni majirani zake na wanakunywa pamoja kwenye pombe hizo. Kwa hiyo walipokutana hapo ndio mambo yakatokea. Utaongea nao wako hapa wakauza vizuri, lakini ndio mazingira yalitokea hayo kwenye hali hiyo. Na alikuwa na gongo ambayo tumeshaishika tuko nayo hapa pamoja na panga, ambao panga tuko nalo wamelitumia kwenye kufanyia matukio hilo.
Na vituo vya gongo huku viko kwa kiasi gani?
Daraja Mbili kwa kweli ni nyumbani, ni nyumbani. Maandamano yatufanyika mara nyingi, lakini hichi ndio kituo kikuu. Leo tumekamata karibu gari moja ya gongo ambapo na wanafahamika tu, majirani wanajua, lakini kuchukua hatua inakuwa ngumu. Kwa hiyo leo nimeamua kuchukua hatua rasmi tuweze kuondoa uhalifu wa Daraja Mbili.
Na huyo White sasa hivi kwa
Sijui aliko, lakini hajakamatwa so far, na hata mke wake na hata biashara ilikuwa inaendelea mpaka leo. Tangu tarehe 19 biashara inaendelea kama kawaida. Yeah.
siku zote tarehe 19 mpaka leo, kwa nini mtuhumiwa hajachukuliwa hatua?
Na nimewauliza watu hawa kwa nini kimetokea, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye operation kwenye mitaa mingine ndio nimefika makalipata. Ilikuwa nadhani wao watakueleza ni kwa nini.
Baada ya kulewa ikatokea maneno kati ya mimi na huyo dada hapo. Tukawa anatukana, tukatukanana, akawa anatukana, kuna matusi ambayo sasa mimi sikuweza kuvumilia, nikawa nimemshika. Tukawa tunapigana. Wakati tunapigana ndo tukaangushana chini. Huyu mtoto alikuwepo huko ndani. Wakati mtoto yuko ndani, ule dada huyu mdogo wangu akamchukua. Tunafanya kazi wote pamoja na huyu hapa. Wakati wote tumeelewa. Kwa hiyo baada ya kushikana ndo akatokea huyo White sasa. Alipotokea White kwa naye ameelewa.
White ambaye ni nani? Ambaye ni mume wako.
Ni mwanaume nimezaa naye lakini siishi naye.
Sasa hapo mlikuwa mnafanya nini kama uishi naye?
Tuko kazini. Mimi niko kazini kwangu.
Kwa hiyo wote mnauza gongo, lakini wewe unauza gongo.
Mimi ndo nauza. Mimi ndo nauza na wao wameshakunywa wamelewa. Ndio ikatokea huo kushikana sasa, yeye amechukulia hasira badala ya kuamua ndo akachukua panga ambalo tunakatia kuni akawajeruhi. Baada ya mimi kuondoka hapo, hata mimi nimeumizwa, mimi nikakimbia na mtoto. Na aliyenipa nauli ni huyu kaka hapo. Nilivyoondoka sasa nyuma ndio kikaendelea wao kuwaumiza huyu White, kuwaumiza hao wadada.
Hapo hapo alipokatiwa ndipo hapo hapo ambapo wewe unaishi.
Hapana. Ndio sehemu natafutia hapo riziki, nauza dadi na piwa.
Unauza dadi hapo na piwa.
Ndio.
Na sasa Huyu White umesema sio mume wako. Sasa umezaa naye.
Nimezaa naye tu. Ndio.
Kwa hiyo sio mume wako.
Siishi naye mimi.
Lakini mnafanya naye biashara moja.
Mimi ndo nafanya hiyo biashara.
Sasa alikuja kufanya nini hapo?
Amekuja kunywa.
Sasa mbona aliwakata? Alikuwa na bifu na hawa aliwakata mapanga.
Sijajua.
Sasa baada ya hapo yuko wapi?
Maana amelewa. Mimi sijamuona tena.
Mpaka sasa.
Aliwapeleka tu hospitali. Sikumuona tena ofisini.
Okay.
Akuja tena kunywa.
Sasa unajua kuuza piwa si ni kosa la jinai.
Ndio. Lakini nauzia shida.
Sasa inakuwaje unauza?
Nauzia shida maana nasomesha.
Una watoto wangapi?
Na huyu hapo mgongoni na mwingine yuko darasa la 7.
Hapo sawa.
Wanake na udada tulivuta umeme. Baada ya kuvuta umeme, umeme ukawashwa. Akasemaje? Ngoja tumpigie Angela, Angela aje. Akampigia Angela. Alivyokuja Angela akasema, leo lazima tufanyaje, tukeshe. Akarudi, lazima tukeshe. Huyu dadangu akadakia. Unakesha unakuja kuvizia waume za watu. Wewe akasema mimi siongei na wewe. Siongei na wewe. Mimi huongei na mimi, siongei na wewe. Angela akasema mimi sitaki kelele na wewe mama, dada mimi siongei, sigombani na wewe. Angela akawa anacheza tena. Lazima leo tufanyeje, tukeshe, umeme umewaka, maana ni muda hatujapataga umeme.
Hiyo ilikuwa ni siku gani?
Siku ya tarehe 29 saa 11:30 jioni, siku ya Alhamisi.
Siku gani?
Kidogo huyu dada akanyanyuka, alikuwa amekaa ameshika mtoto. Alivyoshika mtoto akamrukia huyu aliyekatwa uso. Kwanza nakutafutaga, alivyomrukia akamangusha chini. Kuna kaka asemaje, mnagombana nini? Yule kaka akamwahi kumshika mtoto, akana biringisha. Yule kaka akaenda kuamua, baada ya kwenda kuamua akashindwa. Nikasema utamuumiza mtoto. Nikachukua mtoto nikamfunga mtoto mgongoni ambaye ni wa huyu dadangu. Katoka naye nje. Kutoka nje kuna kaka akaja akasema, Magelo umeshindwa kuamua. Nikamwambia sintaweza kuamua, najua wanachopigana. Dada ameshalewa, anampiga Angela yule pale kamshikilia chini. Huyo bwanake akapigiwa simu akaja. Hawa wanapigania nini? Nikamwambia sijui wanachopigania. Akaingia kwa ndani, akaingia jikoni, akatoa panga. Akaipigiza ukutani. Sasa anapokuja huyu dadangu amemshikilia huyu dada aliyekatwa, amemshikilia chini. Akampiga mabapa matatu ya mgongo, ya nne akampiga huku makalioni. Dada akanyanyuka akamwachia Angela. Ile Angela ananyanyua kichwa ndo akakutana na panga la uso. Angela akasema umenikata, akarudi tena la pili. Sasa hiyo dada ametoka nje mbio, alivyotoka nje akaja akasema na wewe ndo nilikuwa nakutafuta. Ukimbie nje bado uamue wenzako. Nikamwambia kaka, mimi nina mtoto mgongoni, naamuaje? Una mtoto mgongoni? Huyo mtoto hahusiani. Kwani usiamue wenzako? Nikamwambia najua wanachopigana. Ngoja sasa nikufundishe adabu. Akachukua panga kanipiga la kichwa. Nikamwambia kaka unaniua. Kosa langu ni nini? Ngoja nikuonyeshe. Akachukua tena mwiko. Ile alivyonyanyua nikamwambia kaka unaniua. Nikanyanyua mkono juu, ile alikuwa apige kichwa cha mtoto.
Kwa hiyo alichukua mwiko wa design gani sasa? Wa ugali?
Alivyonyanyua, alivyonipiga akanibamiza. Nikamwambia kaka umevunja mkono. Ndio nautaka huu mkono, ndio nataka ni umalize. Maana mmezidi hapa. Nikamwambia asante nashukuru. Haya, wote ndani, wote ndani. Kama kuna mwanaume hapa aje aamue aone. Sasa hiyo akanyanyua simu. Halo, Ma Steve, unakumbuka Singida kilicho nikimbizaga? Sasa huku leo ndo nawamaliza.
Huyo Mama Steve ni nani?
Ndo mke wake huko Singida.
Na huyu ambaye amekuja hapa kwake ni nani?
Huyu ni jirani, aliyefika hapo ni jirani, na huyu dadangu ndo amezaa ni mke wake.
Ah, okay, ni mke wake. Wao na huyu dadako naye anafanya biashara gani sasa?
Tunauza dadi.
Na piwa.
Piwe ni ya bwanake, ya white.
Huyo White anauzwa piwa. Sasa iweje sasa akawakata nyie kama ni shemeji yako?
Na sijajua na kosa ni kwamba kwani sijaenda kuamua.
Okay.
Kwani sijaamua, nimekimbia nje. Kaka nje baba mmoja akamwambia huyu mama anakosaga na amekuokolea mtoto amekimbia nje, unampigia nini? Baadaye akasema mimi sijampiga bwana, mimi sijamgusa. Hapo
Kwa hiyo hapa amekupiga na mwiko wa kusongea dadi.
dadi.
Okay.
Ndo nikatoka nikaeleza kwanza sitibu, si hapa sitibu mtu yote, nitakayemtibu ni mteja wangu ananiletea 500 ya piwa, nisiwagusi.
Ambaye mteja wake ni nani?
Kuna dada mmoja ambaye amekuja pale, yuko hapa.
Okay.
Ndio. Mimi nikaondoka.
Na yeye ameumia pia nimeona.
Ameumia, amekatwa mkono.
Sasa mteja naye anakatwa tena.
Sijajua kakaangu.
Nataka kusema ila mimi nilienda pale kama mteja. Baada ya kupata huduma, mke wake wakarushiana maneno na Angela, wakaanza kushikana, wakaanza kupigana. Sisi tukakimbilia nje. Waiti akapigiwa simu, bana watu huku wanawafanyaje, wanauana. Waiti akaja. Sasa sijajua panga alipatia wapi, kama ndo jikoni au ni wapi. Akaingia kule ndani na panga. Akaanza kuwapiga watu mabapa ya panga. Kidogo nikaona huyu hapo anavuja damu. Akarudi nje.
Akaanza na huyu hapo Magilo. Alikuwa amebeba mtoto wake. Akampiga na ule mwiko wa kusongea, sijui ndo dadi nadhani wanaita sijui. Baada ya hapo akarudi kwangu. Akanyanyua panga anataka kunikata, nikamwambia unanikatia nini? Nimekosea nini? Mimi ni mteja. Hakujali hilo. Kweli akanyanyua panga lake kanikata mkono. Baada ya hapo akasema wote ni ndani, nimesema. Ambaye mume wake anaona ni jeuri aje hapa ongea na mimi. Basi tukarudi ndani. Baada ya hapo akasema atamtibu, anayemtibu ni huyo mteja wake. Ni kweli nikapelekwa hospitali, kweli nimetibiwa. Na baada hapo asubuhi kesho yake akaja nyumbani. Akaniomba msamaha. Nikiwa na mume wangu. Mimi nikaamua kumsamehe kwa sababu nimetibiwa na kaja nyumbani kuomba msamaha. Sikuona haja ya kumshtaki, ndio hivyo.
Sasa wewe ulienda pale kama mteja wake wa piwa.
Ndio.
Sasa iweje akupate huyo mteja wake?
Si hilo mimi sijajua. Anakwambia ni hasira tu.
Ni hasira. Huwa akipata hasira anapiga wateja wake wa piwa.
Mimi sijui kama ndio hivyo wanavyofanyaga.
Okay. Na White yeye ni nani hapa mtaani?
Kwa kweli mimi ukiniuliza kiundani sijui, kwa kweli mimi mwenyewe mtauni mgeni.
Sawa. Sasa hivi hali ikoje sasa?
Sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Alikukata maeneo gani?
Alinikata hapa.
Umeshonwa nyuzi ngapi?
Nyuzi 8.
Nyuzi 8.
Angela Costa Mtilinzi, naishi hapa daraja mbili. Hiyo siku ya tarehe 29 Alhamisi, White alinipigia simu, nikafika hapo kijiweni kwake. Kufika hapo kijiweni kwake akaniambia nimekuita mimi, kuna mtu alikuwa anafanyaje anakuulizia. Nikamwambia sawa. Kidogo White akatoka, tukawa tumebakia hapo hapo ndani tunacheza karata. Kidogo huyu mwanamke akawa anagombana na huyu Mama Gilo. Gombana pale na Mama Gilo, akanichanganya na mimi huko. Nikamwambia mama yangu mimi sitaki maneno na wewe. Akaniambia kwanza wewe ndio ulikuwa unafanyaje na kutafutaga siku nyingi. Akaanza kunipiga pale. Kanilaza hapo chini ananipiga ananipiga kidogo, bwana yake akatokea. Alipotokea tunashangaa kanipiga panga la kichwa. Nipiga panga, sijakaa sawa, kanipiga tena hapa. Si unaona kakangu alama hiyo?
Nimeona.
Sijakaa sawa, nyingine hii hapa. Umeona?
Sawa. Hapo mlikuwa mnafanya nini kwa White sasa hiyo saa 11?
Tulikuwa tumekaa hapo, alinipigia simu nikaenda hapo.
Kwani wewe na White mna mahusiano gani?
Hapana, mimi ni kama mteja anaendaga tu pale.
Kwa hiyo wewe ni mteja wake wa piwa.
Ndio.
Sasa huwa kwa muda gani White anauza piwa hapo?
Kuanzia asubuhi saa 12.
Mpaka
Saa 3 saa 4 ndo anafunga.
sasa huku vibanda vya piwa viko kwa kiasi gani na wewe umepata athari kwa kiasi gani kwa kukatwa hivi?
Sasa ni kubwa nilopata kakaangu.
Haja panga lijaingia ndani.
Limeingia ndani, nimeshona nyuzi 20.
Nyuzi 20.
Ndio.
Sasa hivi unajisikiaje hali?
Najisikia sasa hivi maumivu yamepungua.
Okay. Una wito gani sasa kwa viongozi, kwa sababu piwa ipo, viongozi wapo, lakini haipigwi marufuku?
Jamani, tunaomba mtusaidie kwa hili jamani. Wapige marufuku hata wasiuze tena pio. Maana sisi tumejeruhiwa, kazi bado inaendelea. Kuanzia hiyo tarehe 29 hiyo Alhamisi, Ijumaa watu wamefungua kazi kama kawaida. Tumeenda kwa mwenyekiti pale, hamna msaada wowote. Kwa hiyo ndo ikabidi tumpigie diwani hapa, diwani naye akaja kwa wakati.
Sawa. Uuzaji wa piwa hapa kwenye mtaa wa Linyanya uko kiasi gani?
Mazimbo ni mengi kaka.
Na haya machimbo, kwani polisi wanashindwa kuyashughulikia?
Sijajua sasa wakija wakipewa 2000 wameondoka zao.
Polisi wanapewa 2000
Mimi naonaga pale wanakujaga wanapewa hela wanaondoka.
wakiwa na sare zao,
Wengine wanakujaga wamevaa, mara nyingi wanakujaga wamevaa nguo za kawaida tu.
na unajua kabisa ni polisi. Anakuja anapewa shilingi ngapi sasa?
Sasa hiyo unakuta wamevutana huko nje, hujui amepewa shilingi ngapi.
Sawa. Kwa hiyo piwa hapa inaendelea kwa sababu na wao polisi
Tunapewa chakula babangu.
tunalindana. Sasa una ushauri gani kwa viongozi sasa?
Viongozi wa mtu naomba mpige marufuku gongo msofe. Gongo.
Sasa kama watapigaje marufuku na Angela, ngoja subiri.
Sinywi tena, mimi nimeacha. Nimeacha kwanzia nimepigwa panga, sinywi tena kwa kweli.
Huyu tena gongo.
Nitafia kwenye nyumba ya gongo.
Angela, kwa hiyo utaacha. Angela umeacha.
Naacha jamani, nimeacha. Nimeacha jamani.
Nyamazeni basi. Nyamazeni basi. Mimi si ndio naongea na nani? Brother, nyamaza. Kwa hiyo sasa hivi Angela, huoni kwamba utaathirika na gongo?
Ndio jamani, nisaidieni jamani, hii ipigwe marufuku hata nisikumbuke tena, maana ukilala ukiamka ni pale pale, sijui tumelogwa pale jamani.
Kwa siku unapiga toti ngapi?
Hazina idadi ndugu yangu.
Eh?
Hazina idadi.
Yaani ili ulewe kabisa piwa, yani unatakiwa upige ngapi?
Bwana nawe kaka, mimi sina hela ya kulewa sana.
Na ile toti inauzwa pesa ngapi?
500.
500. Wewe unapiga ngapi sasa?
Mimi hata 5,000 nakunywa mwenyewe.
Yote inaisha.
Wake, maana tulikuwa tunawalinda mpaka wafikishe miaka 18. Sasa hivi wote wameshafikisha miaka 18. Kwa hiyo anayesimamia ni kijana mkubwa ambaye ndo amemkodishia White na huyo mama.
Ambaye sasa White anafanya biashara gani hapo?
White alikuwa ameomba kwa ajili ya kuuza dadi, lakini baadaye wakawa wanauza gongo kichinchini bila kutuambia. Nilipokuja kuwauliza wakasema sisi hujatukabidhi nyumba, tumepewa na Koi. Kwa hiyo Koi ndio mhusika mkuu wa nyumba. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeshindwa la kufanya.
Okay. Na nyie pia mnaenda kupiga hapo gongo sasa?
Hapana, mimi situmii gongo kaka.
Uchukui.
Situmii kabisa, hata kushikana mkono sishiki.
Hebu tusaidie kidogo. Kwa nini daraja mbili gongo haishi?
Yaani tunachosema ni kwa sababu kama wanawake kama kina Angela, hata ukiwaambia mbu Angela nenda hata sokoni shika hata karai la nyanya hawezi, nampigia kelele kila mara, lakini kila unapoenda mimi natembeza kuku. Kila unapoenda unamkuta Angela amekaa kwenye gongo, namuuliza hapa ndo kazini umefika, ananiambia mama niache. Sasa wasichana kama hawa wanaona yale ni maisha rahisi, lakini baadaye watakuja kuteseka. Ambapo Angela tayari ana watoto wawili, lakini haelewi wale mustakabali wa wale watoto wake utakuja kuwaje. Asubuhi saa 12 anaamka, mama yake anamkanya lakini asikii. Kwa hiyo akifika pale mtu anakabuku, huyu ananunua ya 500 inazungushwa watu watatu, mwingine akinunua hivyo basi wanaona ni maisha.
Sawa. Sasa White kwa nini amewakata hawa na mapanga?
YT nahisi ni kutokana na wivu wa mwanamke. Kwa sababu hili swala ukiliangalia kwa undani, hawa wana tabia ya kupika pale kama donation. Anaweza kaita mama Ema niletee kuku, akanunua hata kuku 10,000. Kwa hiyo mwanaume anaponunua kuku 10,000 alafu wanawake kama hao wamezingira wanakula, yule mwanamke lazima roho inamuuma. Hao wanakula kama kina nani? Kwa hiyo lazima anajenga kitu.
Kwa hiyo White anapigaga donation.
Ndio anachukua, ananunua mboga, anasema jamani wengine tuangalie tunapika na nini, wali au ugali. Wanachagua pale, wanajichanga kama ni 2,000 2,000 wanapika la pamoja. Kwa hiyo vile yule mama lazima anakereka. Kwa hiyo ndo maana anaweza akakunyokea akakwambia unatembea na mume wangu.
Sasa turudi hapa. Huyu Angela pamoja na huyu dada mwingine aliyepigwa rungu la kusongea dadi. Wao na White ni marafiki.
Huyu dada, huyu mama alienda kujifungua wakati amepata ujauzito, alienda nyumbani kwao kujifungua, akawa amemuita pale kumwachia ile sehemu. Lakini baada ya kurudi kwa maneno ya chini chini akawa anasema mama Gilo alikuwa anatembea na YT baada ya yeye kuondoka. Kwa hiyo ina maana kile kitu kimejijenga kwenye roho yake kwamba huyu pia ananibia mume. Kwa hiyo ndo maana yale maneno siku ile YT akamwambia na wakata wanawake wote, ina maana YT ameshatembea na wanawake wote, labda ndo maana akasema nitamtibu mteja mmoja. Kwa hiyo mambo tuyaweke wazi. Ina maana huyu Angela naye anafuatana na YT, amebeba mtoto yule mama naye roho inamuuma. Kwa nini anibebe mtoto wangu? Ina maana huyu naye ni rafiki ya mume wangu labda.
Kwa hiyo hapa ni wivu wa mapenzi hapa.
Ndio maana yake.
Sasa hebu mama, tunaondokaje katika swala hili la gongo, kwa sababu hapa kuna watoto, kuna nini?
Ili swala viongozi wetu ndo wanalifumbia macho kutokana na maaskari, hata wakija wakipewa chochote, kwa sababu viongozi wangelipiga vita kwanza.
Wamesha
Maaskari wakija watakuta hamna gongo, atapewa nini? Mimi nimeuza pombe miaka mingi, lakini nilikuwa nauza mbege, buza, dadi. Hamna siku askari amekanyaga nyumbani kwangu kwa sababu siuzi pombe haramu. Inaeleweka hivyo. Lakini wewe mwenyekiti anajua kwa mama fulani kuna pombe haramu. Akija pale mwenyekiti sidhani kama anapewa chochote, lakini maaskari wanakuja kutokana na pombe iko, lakini viongozi wetu wangezuia, maaskari wasingepata kula.
Askari anaweza akapewa shilingi ngapi akija hapa?
Sana sana wanaangalia wamekuja maaskari wangapi. Sana sana wakija watatu, 10,000 inaweza ikatosha, nyama kilo milano sinatosha.
Kabisa. Sasa nini kifanyike ili imalizike hii?
Cha kufanyika ni viongozi. Viongozi wetu walishikie, walivalie njuga hili swala. Kwa maana vijana wetu wanaharibika, watoto wanaharibika. Bangi sasa hivi watoto wanapita wanavuta hadharani wala hawaogopi.
Sawa.
Kwa sababu zinauzwa kila mahali. Piwa ndo hivyo, tunaziona kila kona. Sasa utafanyaje?
Kwa hiyo
Kama viongozi wamenyamaza, si wengine tutasemaje?
gongo daraja mbili haiwezi kaisha kama polisi wenyewe hawataamua.
Ni ngumu kwa kweli. Kwa sababu bado viongozi wanatubeba.
Wale jamaa askari hawa, yani kananazewega kila mwezi huenda wanachukua cha kwao wanapita hivi. Hata mkikutwa mimi natumia siku moja moja hivi, sababu kama nina kifua nikipiga ile kali kifua kina
Kwa hiyo gongo ile piwa yenyewe ile original ile yenyewe ni dawa ya kifua.
ile masheri ni dawa ya kifua.
Sasa kwani unaumwa kifua kila siku?
Sio kila siku. Mimi nilishaumwa, baba akaniambia mpe huyu ile masheri, yani sio ile, unajua kuna zingine ni ile kali number 1.
Masheri ni nini? Gongo. Sasa ile kali namba 1 inapatikana wapi?
Ni dawa ile kali kule matejo
Inapatikana ile gongo kali.
Kule kwa Giriki kule. So wanaenda kali kabisa.
Ile gongo kali kabisa.
Kwa mule 500.
Ile toti shilingi ngapi? 500. Wewe unapiga ngapi?
Sasa naweza kupiga hata 5.
Huwa polisi wanapewa shilingi ngapi?
Hata polisi akija tunakamatwa sisi. Alafu tushapelekwa hata polisi. Yule mama. Yule mama anakuja anatutoa. Ili kisha tuna sasa tushatolewa, tunarudi tena. Kwa hiyo inakuwa ndio machimbo yao yani.
Okay.
Kwa hiyo nini kuchuma hela. Polisi sio waaminifu.
Sawa. Kwenye gongo.
Kwenye gongo na wenyewe kwanza mbona polisi wanavuta hata bangi, wanakula mirungi, wanasingiziwa kesi, wapelekwa kituoni pale, mzamana, hata kama ni kesi ndogo, utoke tu eti mzamana, utoe labda kama zewe kama 20,000, anakuambia 20. Alafu na ya kwangu iko wapi? Ni bora mimi nikikamatwa, bora niende mahakamani, sababu hakimu nitaongea naye hivi ni kama kosa sijafanya. Walazimisha kwamba nifanya kosa ni uongo mtupu.
Hebu niambie. Wewe uliwahi kupelekwa polisi ukatoka na nani? Na hela. Wapi, kitu gani?
Ni kituo cha Limited.
Ikawaje?
Nikamatwa nilikuwa na jamaa nilikuwa nadai 17,000. Nikatoa 17,000 ile nilikuwa nadaiwa. Ananiambia, "Haya, na ya kwangu iko wapi?" Anambia mimi sina ya kwako, bora tuende mahakamani.
Na yanatuasili vibaya, na isitoshe wanapitia kuchukua hela kwa wale watu wanauza pombe.
Kina nani wanapitia?
Kama mimi mbalozi sihusishi kitu cha aina yoyote, lakini wale ambao wanafuata kuchukua hela wao ndio wanalalamika, balozi, mbona kila mwezi kuna moja mbili tatu, yaani wanalipa kama mshahara.
Na
Hilo nalisikia, lakini kwa upande wangu sijawahi kufuata mwananchi. Naomba 10,000 au 5,000 kwa sababu nauza vitu haramu, ni mwiko kwangu.
hili tukio la juzi lilikuwaje?
Nimesikitika sana kwa sababu ni mchana, sio usiku. Kama ni usiku watu wamelala. Alikuwa na huyo kijana ambaye amefanya uhalifu, ana mwanamke anaishi naye, alikuwa na mtoto mdogo. Wakapigana na mteja ambaye ameenda kunywa pale. Baada ya kupigana, wakakutwa hata nguo hawana, wako hapo chini. Kuna huyo ambaye ana wasaidia kuuza mapombe hapo, alivyoona wanapigana, sikamchukua yule mtoto kambeba mgongoni, kamkata yule wa kwanza hivi, kaja karudia hapa. Yule mtoto ambaye yuko mgongoni ni wa yule kijana. Sasa yule mama aliyekuwa anapigwa na mwiko ambao ni wa kutengenezea, wa kusongea dadi, anazuia hivi na mkono ili huyu mtoto huko mgongoni asipigwe. Na ni mtoto huyu kijana. Kapiga ya kwanza, karudia tena ya pili na ya tatu. Kwa hiyo kamvunja mkono mara tatu. Yuko tena mteja mwingine amekaa hapo naye akakatwa. Kwa hiyo ni watu hao kwa dakika hiyo hiyo
Huyu aliyewakata wote hawa ana akili timamu ama kuna shida?
kabisa, hana tatizo lolote.
Unahisi kilichomkumba ni nini?
Mi sijui kukutana, alikuta mke wake anapigana, mwanamke kapigwa na mabapa, yule mwingine ndio kakatwa.
Na huyu White yeye anaishi hapa?
Sijui nikuonyesheje hapo nje hapo kuna hilo jengo hapo mmepita.
Sawa.
Alipewa hapo kama mlinzi, anakaa huko ndani kuna nyumba.
Na ushauri wako kama balozi ni upi?
Jamani, achukuliwe hatua kali. Ni hiyo tu, ni hao watu wazima. Je, siku hiyo wangekuweko hao watoto wetu wasiosikia? Amesogea hapo, si angepata panga? Hilo lichukuliwe hatua.
Na polisi hawafahamu kwamba huko kunauzwa piwa hizo ama wao nao ni dili zao?
Wanafahamu, Useme ule kweli. Hana nyumba ambayo hajui hata.
Hawa polisi. Sasa shida ni
Alafu kuna kasumba moja. Maskari wakitaka kuja kukamata, kuna watu wameshawapa taarifa. Ficheni au kimbieni. Ndio hiyo haitaisha. Tunaifuga wenyewe.
Watoto wetu wanateseka, gongo, bangi, kila kitu kwenye mtaa huu, lakini tunaomba jamani, Kusaga, tunawaomba mtusaidie. Mimi naitwa Carolina Michael, natoka mtaa huu huu wa Linyanya. Nachoomba tusaidianeni kwamba ni hivi, watoto wetu wanateseka, na hata sisi wamama, kama mimi moja hapo ningekuwa ni mjinga, ningekuwa nakunywa gongo, watu wangu singesomesha. Sasa hivi na watoto mpaka form 4 mpaka chuo. Hapa nilipo gongo sinywi, dadi nitakunywa nini lakini nachosema Mungu jamani, naomba santa ziendelee, iweke mkono Mungu abariki, afunike kwa damu yake. Sisi kubariki santa hatuwezi, tunaombea Mungu ashushe damu yake katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tena sanda ziendelee. Kusaga tusaidieni, tunateseka wa mama, wa baba, vijana wetu, waume zetu, tunateseka jamani. Sanda tusaidieni
sasa polisi huwa wanakuja kuchukua hela.
jamani. Polisi kama polisi wanapenda chochote kitu. Akikushika sasa hivi hapa, umesikia? Anakuambia mama, nimeshakushika. Na kweli arabi yangu ni ile begi hapa. Umeona? Anakuambia sasa una kitu kidogo ili tukuachie na arabi yako. Kama ni kubwa, nipe laki au 50 20. Sina. Nipe 10. Begi natupa pembeni, unachukua begi lako unasogea pembeni na unaondoka. Kesi imeisha. Polisi ufike. Kituo cha Unga Limited. Kweli sio sana kulalamikiwa kama Murieti. Lakini Unga Limited ni nzuri sana na OCS yuko makini, lakini ninachosema hao maaskari zetu ndio wanafuata chochote kitu bila OCS. Sasa hivi kama simu defender imesimama hapa sasa hivi umeiona. Chochote kitu akifuata, ukishikwa wanakwambia mama, njoo tuongee. Njoo tuongee. Mnauza gongo yangu, banki yangu, ngada yangu, kila kitu sinauza. Nakupa shilingi 20,000 hapo. Si ndio? Kisha kupa shilingi 20,000 bado mshahara wako ujala. Hujaniachia. Si nijakimbia. Na kesho kazi zinaendelea. Habari Sanders jamani, tusaidieni. Mungu awabariki Sanders jamani. Naomba
Kwa nini walikatwa mapanga?
hawa mapanga, mimi hao ni majirani kutoka mbali kidogo. Hawa ni mapanga kutoka mbali kidogo, lakini ninachosema polisi yetu kwa kweli ni polisi tunao na maskari tunao. Tunao. Sawa, lakini hakuna ile kufuata utu wa ubinadamu wala kusaidia binadamu. Kama huyu aliyokata panga, si ndio? Mimi nimesikia ndio nikakimbia hapa. Ninachoomba jamani, polisi haifuati haki, inaangalia chochote kitu. Chochote kitu. Ukipewa shilingi 5,000 sasa hivi kusaka ule.
Kama una
Si unakula. Na kama leo mtoto wako analala njaa, sasa hivi jioni, si ndio? Njoo pembeni nikakupa shilingi 5,000. Unalala njaa, upokei? Unapokea, si unakula? Haya, je, hujaniachia? Mtoto ameishi, wa kwangu atakufa njaa, lakini na wengine nimeshawaua. Jibu langu la mwisho ndio hilo.
Ushauri wako kwa polisi ni nini?
Polisi nasema kituo cha Unga Limited ifuate haki. Iache kama kituo cha Murieti, maana Murieti haitendi haki, lakini Unga Limited si bebe nyimbo kama ya Murieti wala ya nini Sekei, si ndio Sekei. Hivyo vituo viwili ni mbovu, lakini Unga Limited haina nyakati ngumu wala sifa mbaya sana. Bali OCS au mapolisi wake wanamzunguka. Wanakula cha kwao, OCS hajui. Bali OCS tunachomuomba afuatilie tukio kama sasa hivi imetokea hapa. Si ajabu OCS hajui. Kesho akiona imerushwa asubuhi, maana leo Jumamosi, leo ni Jumamosi irushwe, Jumapili irushwe, Jumatatu najua itatoka. Ndio redio tunasikiliza kila siku. Tunachoomba, ngoja, tunachoomba Jumatatu akisikia tukio likitoka kama leo afuatilie, na mazimbo pia afuatilie, zimbo hadi zimbo, na balozi hadi kwanza aanze balozi, mwenyekiti, mtendaji, kata yako hujui? Kata yako hujui? We balozi, nyumba 10 hujui zako? Muuza gongo, muuza banki, muuza ngada, muuza nini? Balozi hujui? Haya, mwenyekiti, muuza, ajui, anajua. Haya, mtendaji 1 2 3 4 hajui. Tunachoomba jamani, tunaomba hivi, watendea kazi wafanye kazi zao. Tumewachagua kwa mikono yetu, tumewapa riziki tulinde. Sasa kwenye kulindwa ndo kukatokatwa.